Watuhumiwa hawa wanne ambao wote ni wanaume wamekamatwa kufuatia taarifa wanazozizusha katika mitandao ya kijamii. Sasa mitandao ya kijamii hapo ipo mingi, ambao wanazusha taharuki na uvumi kwamba fulani kafa kwa corona, fulani kafa kwa corona, na zaidi sana wanaendelea kutaja baadhi ya viongozi wakuu serikalini ambao wao wanatamani wafe kwa corona haraka sana. Na mbaya zaidi wanasema serikali haijachukua tahadhari, kwa hiyo Watanzania wengi watakufa kwa corona. Sasa sisi tumewakamata kwa kutumia uvumi huo, uzushi huo, hofu hiyo wanayoitoa kwa wananchi. Watu waliokamatwa ni kama ifuatavyo. Tunamshikilia Frank Almatia Nyange, huyu ana miaka 47, mkazi wa Kongowe hapa Kibaha mji. Mtu wa pili ni Moses Goodluck Mgawa, huyu ana miaka 34, mfanyabiashara mkazi wa Kongowe. Mtu mwingine ni Mohamed Abdalla Lutambi, huyu ni mfanyabiashara ana miaka 45, mkazi wa Maili Moja Tangini. Na mtu wa mwisho ni Bumija Moses Sekondo, miaka 55, mjasiriamali, mkazi wa Mkuza. Kama nilivyotangulia kusema, kama mwananchi au familia imefiwa, mwenye jukumu la kutangaza kifo hicho ni wanafamilia. Kama ni kiongozi wa serikali amefariki, msemaji wa serikali yupo au kiongozi serikalini au wizara yake itatangaza na sio vinginevyo. Kama ni askari amefariki, kamanda wa polisi wa mkoa atatangaza kifo cha askari huyo au afande IGP. Sasa hatakuwa kuishi kwa uvumi wa kututia hofu. Rai yangu sasa kwa watumiaji wa mitandao ni kuendelea kutii sheria za mitandao, kuendelea kutii sheria za mamlaka ya mawasiliano TCRA, kuendelea kutokutumia uvumi au kutokuweka hofu kwa wananchi. Tutumie mitandao kwa faida, kwa maendeleo ya wananchi. Tupashane habari zenye ukweli. Mwisho kabisa, ninaamini Watanzania sasa hivi wananisikiliza kupitia vyombo vyenu. Usijaribu kutumia mtandao, sisi tunakuona. Tunakuona tukiwa nyumbani, tukiwa tumelala, tukiwa. Hili ni kundi linalotumia mtandao wa kijamii. Katika kundi hili huwa kuna admin na wafuasi wake, wale kama admin wawili watatu na wafuasi wake. Kwa hiyo sisi hapa tunamshikilia mmoja wapo kati ya hao watu tuliokutajia ni admin wa grupu hili, na tunamshikilia aliyeandika ujumbe na wenzake wakaendelea kumsupport, na mwisho kabisa wakasema tutakufa kwa corona, wakasema fulani mbona hajafa. Hao wanaotajwa ni viongozi wetu wakubwa serikalini, tunawaheshimu na wana heshima kubwa. Sasa kumzushia mtu kifo alafu mkapongezana kwenye grupu lenu, alafu mkasema Watanzania watakufa kwa corona, serikali haichukui tahadhari. Tahadhari imeshatolewa: kunawa, kuondoa misongamano, kuvaa barakoa na zingine na zingine mnazozielewa, tujifukize. Hizo zote ni tahadhari hizo. Sasa kama mtu anatoa kwamba serikali haijachukua tahadhari, huo ni uvumi, ni kutia watu hofu. Sasa sisi tumemkamata na tumewakamata na tunaendelea kukamata watu wengine wengi kwenye kundi hilo, watu wengine wengi.